Hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Oleweni, poleni sana. Hata mai wase yesi kapange kura Mbungoma muno. Mheshimiwa Didmus, madharau niko wanjekesia ne khuli wawanga mati mai wase kalo mali sakhuwe kura ta. Wati bye kura ya mai wamwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge kwa sababu ya msimamo wao na kuunga Sifuna mkono, wameelekezewa lawama, uongo, fitina pale ndani ya bunge na Mheshimiwa Wetangula. Huyu Wamboka, sisi kama wana Azimio tulikuwa tumemweka yeye akiwa chairman wa PAC, kamati ambayo inashughulikia mambo ya oversight ya mambo ya elimu. Huyu Wamboka ametolewa kwa hiyo kiti, hana makosa ingine, ni kwa sababu anasema yeye ni Sifuna. Tulikuwa pale, kesi ikaletwa na huyo Weta, wanasema ati Wamboka alikuwa anaitisha watu hongo. Ule mtu ambaye alikuwa anasema Wamboka alimuitisha hongo wakati
Siasa ya Didmus Barasa imeisha tu hivyo. Western, especially Bungoma, siasa yake imeshamalizwa hivyo hivyo tu rahisi. Siasa yake imeenda hivyo. Sifuna amesema atahakikisha Didmus Barasa sio governor wa Bungoma, anaenda kuhakikisha hiyo, kwa sababu ile madharau alimuonyesha yeye, anaongelesha watu kwa mkutano na yeye anatoa watu, anaenda kuwapea kitu kidogo kidogo, alafu anasema watu wametoroka Sifuna. Amesema anaenda kuhakikisha Didmus Barasa hapati hiyo kiti. Ni mbaya.
Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge mnapitisha miswada ambayo inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
Oh, vijana ya nani?
Vijana yanatembea.
Na sisi ndio nani?
Na sisi ndio Sifuna.
Bungoma mulakubonanga bulayi.
Bungoma hapo.
Yeah.
Wewe.
Imekuwa mwejeje.
Mbaya.
Leo sasa imekuwa ya ndugu
Leo mazishi ya Wamboka MP.
Mheshimiwa Jack Wamboka.
Mwenyewe mwenye unasikianga anasema ati mimi ni Sifuna,
nyinyi ni nani? Ati watu ya Bumula, nyinyi ni nani? Ati Sifuna.
Kama penye kuna mahali penye Sifuna atapata 99% ni Bumula.
Percent Ni Bumula. So, leo mazishi imekuwa Kina Edwin Sifuna wakakuja.
ndio. Yes.
Gavana baba yetu mwenyewe George Natembeya alikuwa, Irungu Kang'ata, Osotsi.
Alikuwa.
Sasa kuna hangine hata kulukulu ikakuja, kulukulu ya Bungoma.
Mnaijua.
Inaitwanga Titimas Barasa.
Titi wali Titi.
Titimas wa Barasa.
Huyo.
Sasa alikuja, akakuja akafikiria
na tabia zake za kifeduli,
tabia za kiujinga ujinga,
mwenye roho ya kisuje,
mwenye roho ya kisuje, amezoea ati akikuja kwa mazishi, ati wanampea nafasi anaongea, alafu anatoka na watu.
Kuharibu leo ya nani?
Ati anaharibu matanga, ati sasa anakuja anaharibu ati, alafu anaenda kwa mitandao anasema nilitoka na watu, nilitoka na watu. Sasa leo, leo
leo today, as we are speaking right now, leo
walimusoma wakasema, oh, sasa unajionanga.
Wewe hujui kikosi yetu iko na watu wa Wamesomea political science, kuna maloya, kuna walimu.
yalini Political science, mtu ma lawyers, yani yetu tukakaa chini wakastudy vizuri. Wakashika microphone Majimbo Kalasinga kama ilivyo desturi.
Yeye ndiye anaongoza
Yeye ndiye anakuanga MC.
mwenyewe,
Yeye ndiye anapanganga uheshimiwa.
Super MC.
Sasa leo akakuja akapanga kikosi.
Yes. Kikosi akapanga vizuri,
Didmus alikuwa amekaa hapa anafikiria ataitwa, anatoa kofia akivaa.
anatoa tu kofia, anapanguza jasho.
Sasa ikafika wakati ya media ilikuwa inataka kuona the sixth president of Republic of Kenya, Edwin Sifuna.
Unajua sasa hapo hivyo ni TV, unajua sisi tunapeperushanga yetu live K24.
TV live. Alafu tuko na manini zingine zote.
Na mamedia zingine pia zilikuwa hapo.
Sasa walikuwa wanataka kuona.
Wakasema tunataka tu capture hiyo moment live.
Hey, moment kwanza ndio kama mtoto ka Didmus ruende huko nyuma. Sasa waliweka Didmus leo aongee akoa wa mwisho.
Wa mwisho walisema Didmus, juu umezoea kuharibu matanga ya watu.
Hey, matanga watu.
Sasa leo wewe ndio marehemu aende vizuri.
Leo wewe yaende vizuri.
Wewe leo utakuwa wa mwisho usome eulogy.
Alafu tukuachia watu wote leo uende uamine kitu.
Ndio. Kwa sababu tunajua leo uko na pesa mingi.
Yes.
Na kwanza Didmus, wacha nikuambie.
Mingi. Hey.
Leo umedarau president wetu Edwin Sifuna.
Hey.
Kwa sababu alikupatia orders.
Orders.
Akasema leo nani Didmus Barasa ukitoka na watu nini 500 si shilingi mia ngapi?
Unawapatia elfu ni 500 500. 200 na leo unavunja protocol na
Na leo wanakupatia unakuamsha, umekuja na pressure yako, unaanza kutusi Osotsi.
wacha wa muwaeko wakamrushia na machupa kwenda.
Watu wakakuweko na
Hiyo ni kwenda kabisa walimulani.
walimlani
So Didmus ulisema wewe kwanza kiti ya ugavana PO Box nyumbani hakuna kitu unapata.
nyumbani. Hakuna kitu unapata.
Sasa hii Linda Mwananchi gavana anatembea na nani au ndio anapanga squad.
Ndio. Ndio. Yaani Western tunaenda kupanga.
Western tulifunga.
Yaani hata tutaki kiketi ati UDA Ford Kenya tumepata ubunge watoe wapi?
Ati oh sijui hiyo sijui Kenya huko tulimaliza. Sasa wakati Didmus wakaongea kuongea tukaileta kina Natembeya, wakaleta Didmus kakaanza kubweka bweka hapo kidogo, akamwambia wewe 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 nyamaza mamu, nyamaza tukupeleke na mpangilio huu.
Watu wakamwambia nyamaza mamu, nyamaza kupeleke na mpangilio huu.
Jamaa kakatulia, akasema ati wacha niende.
Akasema ati basi wacha niende nyumbani.
Wakasema wenda leo kusema ukweli hakuna mtu alifuata Didmus.
Kwenda. Leo wakumfuata.
Sasa hiyo time ati wao anataka kupeana pesa mia mia, watu ya Bungoma wafunguka macho.
Watu wa Bumula wakamwambia hapa ndio kwa Sifuna.
Ai, hapo ni huko so. Sasa wewe unaenda ati anafikiri watu watafuata wakamfuatisha machupa. Enda, enda upee hiyo machupa pesa hiyo yenye unataka.
Wakafuatisha hiyo machupa ya maji. Na
Sisi hapa tunasikiza kina Sifuna peke yao.
akaenda kwa ndege yake
Kakenda kwa inaitwa haburupuru.
hapurupuru haki.
Shup khanyuni akaenda nako.
Akaenda kenda Kimilili.
Kenda Kimilili bana. Sasa ati kitu yenye tumejaribu kusema.
Sasa kesho mimi nataka niambie huyu Didmus, kwa sababu umeenda na pesa ya wananchi yenye ulikuwa wape leo.
Kesho. Yes. Hey. Kesho waite kwako.
Nataka kesho uite kwako hapo kwa waite.
Ruto alikupea 500 500.
Leo President Ruto akupatie shilingi 500 500 upe watu.
Watu ya Bungoma muamkie kwa Didmus.
Kesho nataka muamkie kwa Didmus. Leo amefanya kitendo mbaya sana.
Mpeni. Sana amerisa.
Anaendaje kulala na pesa yetu?
Lakini kweli.
Ni mbaya.
Ni baya.
Lakini leo nimependa akili
Nimependa ya watu wetu.
ya Linda Mwananchi plus United Opposition imekuwa mbaya.
Watu wameiva bwana. Kila Sifuna. Kila
Waluke Knight anaongea, watu wakamwambia sasa wewe ongea.
Waambia wewe, Waluke, hiyo yako ni wewe tunajua unajitetea ulikula mahindi ya wenyewe. Wewe sasa unajua Waluke si hatumpigangi vita juu tunajua yeye alikula pesa ya wenyewe ya mahindi.
Unajua Waluke, unajua ni mfungwa.
Yako na kesi.
Na asiposupport Ruto kesi yake inafufuliwa.
Ruto inafufuliwa, anaenda ndani. Sasa Uhuru afungwe.
Last time alisupport Uhuru Kenyatta ili asifungwe.
This time Ruto funga.
Akabila alisema ndo anaweza kusupport Ruto, wakatupa ndani.
Vile Ruto alipita.
Akarudi kwa Ruto.
Sasa acha tuseme sisi hatuna shida.
Hatuna shida na Waluke, tunajua anajitetea.
Na Waluke wewe jitetee tu, sisi hatuna shida.
Lakini najua saa hii Sifuna akipita urais, Waluke bana atakuja mbio ili wasifunge. Lakini Waluke
Hata Waluke anajifungia kwa nyumba akisema yeye ndio Sifuna.
ai anafika kwake anasema ati sasa Sifuna.
Kumbavu nyinyi. Nyinyi.
Jiji.
Leo mmenifurahisha hata Bungoma. Kumbavu nyinyi.
Kumbe Bumula tulikuja huko na mkahakikisha na kweli mumeamua.
Hasa watu ya Bumula.
Bumula.
Bungoma.
Na alafu hujawaambia breaking news.
Breaking news.
Tarehe 18.
Tarehe 18.
We are coming.
Ndani ya Trans Nzoia County.
Alafu
Western Region tunakuja.
Mega rally.
Mega rally.
Tunamalizia Sunday.
Watu wetu wa Bungoma.
Tunaenda kuwapisha kijana wetu Edwin Watenya
Sifuna. Bungoma eh. Bungoma. Bandu ba Bungoma, mulambonanga bulayi. Hapo nyuma mnaniona?
Mnaniona?
Wenye mmesimama kwa hiyo jogoo mnaniona?
Mnaniona?
Hapo nyuma kwa stage mnaniona vizuri?
Hapo.
Sisi ndio nani?
Sifuna.
Tunakuja.
Kumbafu.
Leo imekuwa ni ile weekend, by the way. Imekuwa ni ile weekend fiti kabisa. Na mimi nataka kushukuru Edwin Watenya Sifuna. Pale Bungoma umetuwakilisha kama Waluhya. Bro, umefanya fiti. One thing I want to say right now is that Edwin Watenya Sifuna ndio yule mtu mwenye anapatia Waluhya direction pale Western Kenya. Pale Western Kenya. I want to tell William Samoei Ruto, hata ukuje ulale Western kila siku kutoka asubuhi mpaka jioni, I want to tell you the truth, hutoboi. Huu kijana ashashika ground. Na ground yote kutoka mahali popote pa Western Kenya mpaka Trans Nzoia ndani, mahali penye kumechanganyika Wakalenjin na Waluhya, ingia hadi Eldoret, watu wanasema Edwin Watenya Sifuna. Kijana ameshashika ground. Na Sifuna, nataka kuambia hivi, omusamba kwa Raila Amolo Odinga kwakhutonyera iwe. We nuli nomusamba kwa Raila Amolo Odinga, Mubaluhya bosi pe, nochama mwanefu, don't even try to, usifikirie mambo ya kurudi nyuma. Mwanaume ni kusonga mbele. Kusonga mbele. Olanga nolushebe lwemanga lwema straight endi. Olushebe lwomusatsa. Omushira kwomusatsa ngana kwemanga nikwema straight endi. Lwokhubolanga mbu mwanaume ni mbele, kutsoma kutsia imbe, kutsoma kukalukha inyuma ta, kutsoma kutsia imberi, kutsia imberi, kutsia imberi, kutsia imberi. Lano embolanga endi, Edwin Watenya Sifuna, lano oli omusatsa, we ni mwanaume. Sasa umeingia kwa viatu za kina Masinde Muliro. I think maybe you are the Masinde Muliro wenye tumekuwa tukitafuta hizi all this time around. I want to say this. Leo Western, ile mkutano ambayo imekuwa kwa ile matanga ya MP Wamboka, umefanya kitu ya maana sana kutokelezea kwa hiyo mkutano. Na Wamboka wanakuheshimu na wanajua wewe ndio mtu ambaye umebeba uongozi wa Western Kenya. Sisi Waluhya tuko nyuma yako. Hakuna venye, hata kama Ruto atachukua, hata kama United Opposition itaamua ukuwe deputy president wao, ama ukuwe party leader, hata Ruto akisema United Opposition anataka kuiconfront by appointing one of the senior MPs within Western Kenya kama deputy president, bado sisi tutakusikiza wewe kama we kijana millennial, na bado umeshikanisha Gen Z, tutakusikiza wewe, hatutasikiza mtu mwingine yoyote. So mi nakwambia aje, Edwin Sifuna, usijaribu kurudi nyuma, si tuko nyuma yako. Uko na namba, si Luhya is the second most populous tribe in Kenya, na tuko nyuma yako na tumekushikilia, na tunataka useme one term, na wewe uko juu, uko one term. Tunaamini kwamba Ruto anaenda nyumbani, na anaenda nyumbani mapema zaidi. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, presidential candidate mwenye, the first presidential candidate mwenye Waluhya wote, haimaanishi ni Mluhya mgani, Maragoli, Mluhya, nini, kila kitu, Msuba, Mluhya wote, kwa Suba bado ni Waluhya, tuko nyuma yako. Edwin Sifuna, 2027, tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Yes. Follow Petero Pinjes on my TikTok account. Follow this TikTok account.